Naam, habari gani na nikukaribishe katika MSHIKEMSHIKE VIWANJANI, utakuwa nami Captain Michael Maluwe kwa habari za kina zaidi ambazo zimejiri kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja tuanze na kuangalia shirikisho la mpira wa miguu wanachosema. Soka, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limelaani vurugu zilizofanywa na baadhi ya mashabiki wanaodhaniwa kuwa ni wa Simba baada ya mchezo wa timu hiyo dhidi ya Mbao FC Alhamisi wiki hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Ahmed Abdalla ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baadhi ya mashabiki wa soka wanaodhaniwa kuwa ni wa Simba walizusha vurugu kwenye uwanja wa CCM Kirumba, sehemu ya kuingilia vyumba vya kubadilisha nguo, kwa kile kilichoonekana kama kutoridhika na matokeo ya mchezo huo. Mbao FC iliifunga Simba bao 1-0 lililofungwa dakika 26 na Saidi Hamis kwa njia ya penati baada ya kipa wa Simba Aishi Manula kumwangusha Pastori Atanas katika eneo la hatari. Picha za video zimeonyesha mashabiki hao wakimtupia chupa za maji kocha wa Simba Patrick Aussems, raia wa Ubelgiji.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF tunalaani kitendo ambacho kimeonyeshwa na mashabiki ambao walikuwa wamevaa mavazi ambayo yanaonyesha kwamba ni wa timu ya Simba. Vitendo ambavyo vilifanywa kwenda kwa wachezaji, kocha wao pamoja na viongozi ni kitendo ambacho kusema kweli kwanza ni kinyume na taratibu na kanuni ambazo tumejiwekea, na kwa upande wetu tunasubiri ripoti ya waamuzi na kamishna wa mchezo kuelezea kuhusiana na kitendo hicho, lakini mengine hayo yote kama kutakuwa na taarifa yoyote basi tutaweza kuyatolea ufafanuzi, lakini kwa sasa kusema kweli kitendo hicho tunakilaani, hakikubaliki.
Wakati huo huo, Ndimbo amesema kuelekea mechi ya Taifa Stars dhidi ya Cape Verde kufuzu kombe la mataifa Afrika, TFF imeandaa utaratibu wa kuwa na ndege maalum itakayowasafirisha wachezaji na mashabiki watakaochangia gharama.
Tupo kwenye mipango ya kuhakikisha kwamba tunapata ndege ambayo inatupeleka na kuturudisha pale Cape Verde, kwa sababu muda ni mfupi, tarehe 12 na tarehe 16 ni muda mfupi. Kwa hiyo tupo kwenye mkakati huo TFF, ambao pia mkakati huo kama utafanikiwa, maanake pia kuna mashabiki ama Watanzania ambao wanataka kuongozana na timu kwenda kuipa support kule Cape Verde, pia tutawaambia gharama ni kiasi gani, lakini itakuwa ni gharama nafuu kabisa. Lengo tupate support hiyo ya Watanzania tukiwa tupo ugenini.
Oktoba 12 mwaka huu Taifa Stars itacheza dhidi ya Cape Verde ugenini kabla ya kurudiana tena Oktoba 16 hapa nchini katika mchezo wa kuwania kufuzu kwa fainali za mataifa Afrika za mwaka 2019.
Naam, hiyo ni taarifa ya Ahmed Hali kuhusiana na taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu. Kuelekea mchezo wake wa ligi kuu soka Tanzania bara Jumapili wiki hii dhidi ya Singida United, klabu ya Yanga itamkosa nahodha wake Kelvin Yondani ambaye anatumikia kadi tatu za njano. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Rahabu Fredi.
Ikiwa na pointi 9 katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga wikendi hii itacheza mechi yake ya 4 ya ligi hiyo, lakini itawakosa baadhi ya wachezaji wake. Miongoni mwa wachezaji watakaokosekana katika mchezo huo utakaochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ni Barwan Akilimali na Juma Mahadhi ambao ni majeruhi na nahodha Kelvin Yondani ambaye ana kadi 3 za njano.
Mpaka sasa hivi kikosi kina majeruhi wawili, Kilimali na Juma Mahadhi. Na vile vile kwenye kuelekea mchezo wa Jumapili tutamkosa pia kapteni wetu Kelvin kwa kuwa na kadi tatu.
Akizungumzia harakati za ubingwa wa ligi kuu msimu huu, Kaya amesema wao kama klabu wanapambana kuhakikisha wanatoa ubingwa msimu huu, japokuwa ni mapema kuhakikishia mashabiki na wanachama.
Kila mtu anataka kuona ligi yetu inazidi kuwa bora, ligi yetu inatoa wachezaji wazuri ambao watasaidia timu yetu ya taifa na kufanya hadhi pia ya ligi iwe nzuri. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kutakuwa na changamoto nyingi, na ndio maana tunajaribu kila wakati kuandaa timu yetu iwe katika level ambayo itaweza kushindana na timu yetu ambayo tutakabiliana nayo.
Kaya amewataka wanachama na mashabiki wa Yanga kujitokeza kwa wingi uwanjani kuitazama timu yao ikicheza ili kuwapa hamasa wachezaji wa klabu hiyo. Katibu huyo ameendelea kuwahamasisha mashabiki na wanachama wa Yanga Kuendelea kuichangia timu yao ili iweze kuwa na ushiriki mzuri katika ligi kuu.
Napenda kutoa shukrani kwa taasisi zote ambazo zimekuwa zikisaidia hii kampeni yetu na wale ambao wanazidi kuchangia, na nafikiri wameona, nilisema hapo awali kwamba kama tutaendelea kuipa support vijana wetu wakawa wanapata msaada mzuri na maandalizi mazuri, tutafanya vizuri, na tumeona mpaka sasa hivi tumefanya vizuri mechi tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu kama ataendelea kubisha ataamua tu kubisha.
Hadi sasa Yanga ina pointi 9 katika nafasi ya pili baada ya kucheza michezo mitatu ikizifunga Mtibwa Sugar mabao 2-1, ikaifunga Stand United mabao 4-3 kabla ya kuifunga Coastal Union bao 1-0 Jumatano hii.
Naam, hiyo ni taarifa ya Rahabu Fred kuhusiana na klabu ya Yanga. Na sasa moja kwa moja tuangalie kikosi cha Coastal. Klabu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya imewataka mashabiki wake kutokuwa na haraka ya kumuona mchezaji wao Ali Kiba akiitumikia kikosi cha timu hiyo katika mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Tupate taarifa zaidi.
Wakati wa usajili wa mshambuliaji Ali Kiba, mashabiki wengi walitarajia kumuona uwanjani mchezaji huyo ambaye pia ni msanii wa muziki akifanya vitu vyake akiwa katika uzi wa Coastal Union, lakini mambo yakawa kinyume. Hadi sasa Coastal Union imecheza mechi 5, kati ya hizo imeshinda mechi moja, imetoka sare 3 na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Yanga. Hapo ndipo kocha wa Coastal Union Juma Mgunda anapowatoa hofu mashabiki wake.
Ali Kiba ni mchezaji wa Coastal Union, amesajiliwa Coastal Union, amesajiliwa kwa uwezo wake wa kucheza. Tuna zaidi ya mechi 30 mbele za mashindano, na hakika vile muda ukifika Ali atacheza tu, kwa sababu Ali ni kati ya wachezaji ambao zaidi ya 12 mpaka sasa hivi hawajaanza kutumikia Coastal Union.
Kuelekea mchezo wa Jumamosi hii wa ligi kuu bara dhidi ya Ruvu Shooting utakaochezwa kwenye uwanja wa Mabatini mkoani Pwani, Mgunda amesema kikosi chake kipo tayari kwa mechi hiyo.
Tumejiandaa na tumejiandaa vizuri kwenda kucheza na Ruvu Shooting kwao. Najua tunacheza ugenini, tunacheza na timu ambayo haikupata matokeo mazuri katika kutoka kwake, toka nje ya kituo chake. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu na yenye ushindani mkubwa, lakini mwisho wa yote tumejiandaa kwenda kuhakikisha kama tunapata matokeo yaliyo mazuri.
Coastal Union inaonekana kama imepungua kasi katika mechi zake za ligi, kwani ilianza kwa sare, ikapata ushindi, kisha sare tena mfululizo kabla ya kufungwa bao 1-0 na Yanga. Lakini kiungo wake mkongwe Athmani Idi amesema wapo vizuri.
Kwa matokeo ambayo tumeyapata, watu wasije wakaona si kwa sababu sasa hivi unaweza kukuta watu washaanza au ilikuwa nguvu ya soda wakiwa kwao si nini hivi na hivi. Kwa mimi nasema ni mpaka sasa tuko vizuri, hatujaharibu. Na nasema ligi ndo kwanza imeanza. Changamoto za katika ligi zipo, lakini mimi na imani kwa uongozi wetu jinsi walivyo pamoja, walimu pamoja na wachezaji, yani na tukimuomba Mungu inshallah, na imani tunaweza tukafanya makubwa huko mbeleni.
Coastal Union ni miongoni mwa timu zilizopanda ligi kuu msimu huu, ikiwa timu kongwe ambayo ina rekodi ya kupanda na kushuka katika ligi hiyo.
Asante sana Ahmed Abdalla kwa taarifa hiyo. Ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea leo kwa mchezo mmoja uliochezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo KMC ya Kinondoni imepata ushindi wa kwanza baada ya kuifunga Stand United kwa mabao 2-0. Kabla ya kuanza mchezo huo, timu zote zilisimama kwa sekunde 30 kuomboleza vifo vya watu zaidi ya 100 waliofariki katika ajali ya kivuko cha MV Nyerere katika ziwa Victoria. Katika mchezo huo mabao ya KMC yalifungwa na Abdalla Masudi dakika ya 9 akipokea pasi ya Sadala Lipangile. KMC ilipata bao la pili dakika 45, mfungaji akiwa ni Emmanuel Mvuyekure alipokea pasi ya Aaron Kalambo. KMC sasa imefikisha pointi 6 katika nafasi ya 11 baada ya kucheza michezo minne. Kwingineko, bodi ya ligi Tanzania bara imefuta michezo miwili ya klabu za Yanga na Simba iliyopangwa kucheza jijini Dar es Salaam kati ya Septemba 26 na 27. Michezo hiyo iliyofutwa ni nambari 63 uliopangwa kuzikutanisha Yanga na JKT Tanzania, na mchezo mwingine ni namba 64 ambao ungezikutanisha Simba na Biashara United ya Mara. Kwa mujibu wa bodi ya ligi, mechi hizo sasa zitapangiwa tarehe nyingine. Kuelekea katika mtanange wa watani wa jadi, mchakato kuelekea katika Mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaozikutanisha timu za watani wa jadi Simba na Yanga Septemba 30 mwaka huu, mshambuliaji wa zamani wa Simba Musa Hassan Mgosi amesema yapo mengi anayoyakumbuka kuelekea katika mechi za Simba na Yanga alizowahi kuzicheza.
Kitu ambacho najivunia katika uwepo wangu wa Simba katika mechi kubwa kama hizo za Simba na Yanga ambayo tunajiandaa nayo hivi sasa ni vitu ambavyo ni vingi viko vingi, lakini kitu ambacho najivunia kwa mimi mwenyewe kiwepo katika muongo huu wa kwangu ni kuongoza magoli, kwa maana kuifunga Yanga magoli 9 kwa katika misimu yote ambayo nilikuwa nafikiri katika rekodi hiyo nayo mimi. Kwa kitu ambacho najivunia katika uwepo wangu wa kuichezea Simba katika mechi kubwa kama hizo Simba na Yanga. Lakini vitu ambavyo pia vinaweza kuwa vinanisikitisha au kuwa vya kusikitisha au vya kukumbuka zaidi katika upande wa mabaya na mazuri. Lakini upande wa mabaya ni kitu ambacho nakumbuka tulicheza Simba na Yanga uwanja wa Taifa, kipindi hicho tunafunguliwa uwanja mpya wa Taifa. Tulicheza mechi ya Simba na Yanga tulifungwa goli 1. Kipindi hicho goalkeeper alikuwa ni Obrey, sijui kuna mzungu mmoja goalkeeper wa Yanga. Niliweza kupiga chenga wachezaji wote mabeki, nilimpiga chenga mpaka goalkeeper nikabaki na goli. Nilipopiga ule mpira ulipaa juu ya goli. Kwa hiyo ililetea matatizo sana ile mechi, kwa maana kila mtu aliamini mimi sikutaka kufunga kwa sababu nilikuwa nimepewa hela labda. Lakini kitu ambacho cha pili ambacho kilikuja nyuma ni kwa nini niliweza kuwapita watu wote wale na nikabaki na goli nikashindwa kufunga. Lakini mwisho wa siku ni situation ilitokea na ikawa imepotelea vile. Lakini kile ambacho kilikaa sana katika makumbukumbu yangu katika vitu vibaya katika mechi ya Simba na Yanga ni hicho ninachokumbuka. Kikubwa katika mechi za Simba na Yanga kuna vitu vingi, kwa maana mimi naamini kujiandaa vizuri na saikolojia ya wachezaji kwa vizuri ndio uwezekano wa kucheza zile mechi. Ambao mwingine ni part, kwa maana kila mtu anacheza katika eneo lake ambalo linaweza limuingizia riski. Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa siamini sana kwamba kupita njia hii au tusipite pale au tumwage maji pale, kitu ambacho mimi sikiamini wala sikutia. Ila kuna watu wapo kwa ajili ya kazi yao na ndio wanaingiza kipato chao, wanasomesha wanafunzi, wanalipa kodi ya nyumba kutokana na kitengo chao cha vitu hivyo. Lakini mwisho wa siku mimi naamini kama mwalimu kafanya kazi yake, wachezaji wana saikolojia vizuri, wanatakiwa wafanye kazi yao, washabiki wafanye kazi yao, unafanya kazi nzuri tu.
Basi huo ni mchakato tu kuelekea katika mchezo wa Septemba 30 wa watani wa jadi ya Simba na Yanga. Mchakato wa uchaguzi mkuu wa klabu ya soka ya Simba unaendelea na sasa ni wakati wa pingamizi kwa wagombea. Estabela Malisa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba imesema kuanzia leo Ijumaa Septemba 21 inakaribisha mapingamizi kwa wagombea 19 waliopitishwa na kamati hiyo kuwania uongozi wa timu hiyo. Wagombea wawili wamepitishwa kuwania nafasi ya mwenyekiti ambao ni Swedi Mkwabi na Mtemi Ramazani, huku wagombea 17 wakipitishwa kuwania ujumbe. Tayari majina ya wagombea hao yamebandikwa makao makuu ya klabu na kusambazwa kwenye matawi yote ya klabu hiyo nchini. Kwa mujibu wa taarifa ya afisa habari wa Simba Haji Manara, kamati ya uchaguzi ya Simba inapokea pingamizi kwa wagombea hao kuanzia leo Septemba 21 hadi Septemba 23 mwaka huu. Gharama za kila pingamizi ni shilingi 50,000 na fedha hizo zinatakiwa zilipwe kupitia akaunti ya klabu hiyo.
Naam, asante sana Estabela Malisa, na taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi na kusiendelee kuwa nasi. Kwingineko, kwa upande wa riadha, wanariadha mkoani Manyara wanaendelea na mazoezi katika uwanja wa Kwaraa kwa ajili ya kujinoa kuelekea mbio za Babati Half Marathon zinazotaraji kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Sports Lady Ellen Kawiche anaripoti kamili kutoka Manyara.
Mara baada ya mazoezi kumalizika, Azam Sports imezungumza na kocha wa wanariadha hawa Isaya Genash. Lengo ni kutaka kufahamu juu ya nidhamu ya wanariadha pindi wanapokuwa katika mazoezi.
Mstari mmoja waweze kukaa kama ndugu moja, kama watu waliozaliwa nyumba moja kabisa. Kwanza niwafundishe namna ya kupendana, kusaidiana, kama kuna upungufu mahali fulani tunasaidiana, unaona. Kwa hiyo kwa ujumla nidhamu inaridhisha. Na shukuru sana kwa sababu wachezaji wananisikiliza ninapoelekeza, wananisikiliza vizuri sana. Wanakuwa na adhabu kwangu mimi kama ninaongoza kama kiongozi wao wa michezo. Alafu hata wale ambao wanatoa hosia kama viongozi wengine Au washabiki wanaokuja kutoa maneno machache kwa ajili ya kuwasaidia kwa maisha yao ya baadaye wanapokaa kwenye kipindi cha michezo. Kwa hiyo wanawasikiliza na kuwatii.
Azam Sports pia ikapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wanariadha kuhusiana na matumizi ya madawa ya kuongeza nguvu pindi wanapokuwa katika mashindano.
Ni kweli wanachafua sifa za wanariadha, maana wengi wanasema kuwa hawa hawakimbii bure, wanatumia madawa. Sifa ziko nyingi, ukipita hivi huwa wanasema vibaya. Sasa sisi hatujali hicho, tunaangalia tu tutumie nguvu zetu kuliko tuchafuliane majina. Jina la riadha ni jina kubwa, lakini watu bado tu hawajaliweka akilini kuwa ni sifa nzuri, lakini wao wanalichafua kuwa wakitumia dawa ndipo watashinda. Hapana, kushinda kupo. Hata sisi pia tunashinda kwa sababu tunatumia nguvu zetu wenyewe.
Madawa ni mbaya kutumia. Mwanariadha kwa nini asipige mazoezi ili ashinde katika mazoezi yake? Mimi naona sio nzuri, wapige hivyo hivyo.
Ila kama wako wanatumia wa training kutumia nguvu zao, kwa sababu hata ukitumia ukitraining ukala matunda, kwa mfano kama kunywa maziwa, ndizi na vitu kama hivyo, yani matunda tu yanaweza kufanya ukawa vizuri katika mazoezi.
Mbio za Babati Half Marathon zinatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi wa 9 na zitashirikisha wanariadha kutoka wilaya zote za mkoa wa Manyara. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Asante Helen Kawiche. Pamoja na mchezo wa riadha kukosa hamasa mkoani Morogoro, kocha wa chama cha riadha mkoani humo ambaye amewahi kuwa mkimbiaji Christopher Ngao ameandaa mashindano kwa wanariadha wa Morogoro yatakayofanyika wilayani Mvomero mwishoni mwa mwezi huu. Robert Mayungu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akiongea wakati akifanya mazoezi na baadhi ya vijana waliojitokeza kushiriki mashindano hayo, kocha huyo wa riadha anaweka bayana mikakati aliyonayo ili kurudisha heshima ya mchezo huo kwa mkoa wa Morogoro.
Kikubwa zaidi maandalizi haya ni kwa ajili kwanza ya kupata wakimbiaji wa mbio ndefu mkoa wa Morogoro ambao tutaenda kushindana mashindano kule Mvomero tarehe 30 mwezi huu. Pia kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya kimataifa yatakayofanyika mwezi wa 12 tarehe 1 na tarehe 2. Kama mnavyoona tunafanya mazoezi hapa, lakini wanariadha wa kike hakuna, tupo wanaume tupu na vijana pia ni wachache ukilinganisha na wingi wa manispaa. Watu walioko hapa manispaa ni wengi, kwa hiyo hakuna mwamko wa mazoezi Morogoro, ni kwamba watu wanaishi tu maisha ya kawaida. Kwa hiyo riadha Morogoro imesahaulika. Kwa kuanzia tu nimeanzia kule Mvomero maeneo ya Medakawa ambako nitaenda kuendesha mbio kwa gharama zangu mimi mwenyewe, na natarajia kuendesha mashindano ya kilomita 21 ambayo yameshapata baraka na uongozi wa mkoa. Kwa hiyo na imani nikipata wakimbiaji kule nitaendelea kukaa nao kambini na kuwafundisha riadha, na baadaye watakuwa wakimbiaji wazuri ambao wanaweza kuwakilisha mkoa pamoja na nchi.
Na kwa kuhitimisha habari zetu za kimichezo, mtangazaji wa MSHIKEMSHIKE Viwanjani na vipindi vingine vya kimichezo wa Azam TV Hashim Ibwe leo amefunga ndoa na Bi Nasra Ali Salim, na hichi ndicho ambacho amekizungumza mara baada ya kufunga ndoa katika msikiti wa Shakta Haisa uliopo Magomeni jijini Dar es Salaam. Ndoa hiyo ilifuatiwa na sherehe ya ndoa iliyofanyika usiku huo ikijumuisha ndugu wa upande zote mbili za bwana na bi harusi.
Kwa sababu kuna nyakati zinafikia inabidi ufanye maamuzi ambayo unahisi yanaisawajisha nafsi yako na kumfurahisha ambayo umechagua kudumu naye katika haya maisha ambayo tumeingia sasa hivi. Hakuna anayechagua kuzaliwa, hakuna anayechagua kufa. Yupo ambaye anachaguliwa kwa ajili ya ndoa, iwe kuoa ama kuolewa. Kwa hivyo chaguo lilikuwa, nilihisi tu kwamba ni wakati ambao ni sahihi na ni miongoni mwa matukio ambayo mimi binafsi nimeamua kuyafanya kwa ridhaa yangu mwenyewe ili kuingia katika changamoto mpya ya maisha.
Lakini ndoa za Kiislamu kuna ndoa nne. Hii ya kwanza, tusubiri zinakuja zingine.
Tumeambiwa tuoe vinavyotupendeza. Yaani oa yule ambaye anakupendeza kwenye macho yako, na ukiona unavutiwa na mnene ongeza wa pili ikiwa tu una uwezo. Sasa huyu ambaye naye ana sifa zao wote wanne, kwa hiyo sina hakika na hao watatu ambao wanatakiwa kufuata.
Binasra, umefunika kwa maana kwamba wewe peke yako ni wanne kwa Bwana Hashim Ibwe. Hongera sana. Watu wamekufahamu ukiwa ukitangaza mara nyingi sana. Hebu shika mic hapa alafu Ifanye wewe ndio unatambulisha kipindi cha Mshike Mshike, na kwenye kipindi hicho kuna habari ya Bwana Hashim kufunga ndoa. Hebu twende sasa.
Habari za wakati huu, nikitumai mzima buheri wa afya. Karibu sana katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani, na miongoni mwa habari kuu siku huu ni kufunga ndoa kwa miongoni mwa watangazaji wa kipindi hicho Hashim Ibwe.
Hashim amefunga ndoa, lakini jina la Hashim sio la kwake. Tumekutana na mwenye jina lake ambaye amemrithisha. Sasa atuambie anajisikiaje kijana ambaye kachukua jina lake amefikia hatua hii, na labda atuambie kidogo kuna vitu gani ambavyo anavikumbuka Hashim wakati akimsumbua wakati akikua tangu apewe jina hili.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Azam. Mimi naitwa Hashim Yusuf Ibwe. Huyu bwana aliyefunga ndoa leo ni babu yangu, jina langu mimi. Tumekuwa tukitaniana, tukizungumza muda mrefu, na aliniambia naoa mke wa kwake, na yule mke wangu mimi atakuwa kwetu wote, lakini huyu wako. Nikamwambia haiwezekani, huyu wa kwetu wote. Na mumuulize, kwa sababu nyinyi ni Azam, na mumuulizeni mwenyewe kwamba ni kweli huyu bwana katika utoto wake akinisumbua sumbua sana, anakuja nyumbani kwangu saa 12 asubuhi, babake anamfuata nyuma kwa sababu bado kadogo, anagonga mlango, anambia nani? Anasema mimi mwenye nyumba. Naambia hakuna kufunguliwa hapa. Sasa mke wangu anamfungulia, anampeleka ndani. Akiingia bwana lazima kaangalie ubwabwa kwanza, huyu bwana ubwabwa, ubwabwa. Kama hamna ubwabwa, bwana atatoka. Asante sana.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kwa sababu alikuwa anapenda ubwabwa tangu mdogo, Nasra sasa ajiandae kumwandalia ubwabwa Bwana Hashim.
La, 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 hiyo tena ndio mwisho. Bila ubwabwa halali huyo, halali huyo bwana. Sijui kama atambadilisha. Lakini kwa sababu ni Mwarabu, inawezekana akabadilisha mambo ya Kiarabu, Arabu akabadilika. Namtakia heri.
Hayo ndio yaliyojiri katika ndoa usiku huu wa leo. Sherehe itakuwa inaendelea, vijana wa Azam watakuwa wakiburudika pamoja na mwenzetu Hashim Ibwe na Bin Nasra Ali. Mimi naitwa Captain Michael Maluwe na kushukuru tu kwa kuwa nasi kwa muda wote wa nusu saa kwa ajili ya kupata habari za kimichezo ambazo tumekuandalia na kukuletea hapa. Kwa niaba ya timu nzima MSHIKEMSHIKE Viwanjani, nikutakie tu uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Asante, alamsiki.